Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, baba yetu Raila, tena, ningependa kusema machache sana siku ya leo. Mimi nimeona yule mtu ambaye alikuwa anakaa kuwa rais wa nchi, ile walking style ya Uhuru Kenyatta, semeni hey, walking style ya Uhuru Kenyatta, ile suti yake, jamba, maongeo ni ya statesman. Sijawahi kumsikia Uhuru Kenyatta akitusi watu wadogo wadogo. Sijawahi kusikia Uhuru Kenyatta akijiingiza mambo ya domestic affairs ya nyumba ya mtu mwingine. Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi. Wewe umeingilia mambo ya polisi, wewe unafuta polisi, unaingilia kazi ya polisi, uko na chuki ambayo huwezi kuacha. Mwanaume ni mtu ambaye husamea watu wengine. Na tumesikia kuna mambo ya sukari. Si mnawajua? Tunataka tuangalie ndani yake kama watoto wa hawa watu wako kwa hiyo sukari. Kweli ama rongo? Ya pili, tukiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Alafu nakuta vitoto vingine ambavyo vilikuwa na diapers wakati Raila alikuwa akifungwa, ambao hawakuwa wamejua kwenda choo, ambao alikuwa anasarishwa huko na majani kumani na zao. Na mimi nataka niambie Bwana Ruto, na mimi tena nataka kurudia kumwambia Farouk Kibet ya kwamba yule daktari ambaye anawadanganya ya kwamba ataleta Wajakoyah kwa hiyo pati yao, kumani na mama yake. Wamekuwa na njama ya kusema ya kwamba huyu mjamaa lazima tumtenganize na Raila. Mimi nimeambia baba. Baba akaniuliza na unapenda nini? Mimi nikasema wacha niende kwa kaburi la mzee Jaramogi Oginga Odinga, nikae pale niote ndoto zake. Ikiwa atasema ya kwamba nenda, sitaenda. Watu wa bangi mko? Bangi eh? Bangi ya! Mkiona katika ulimwengu huu, dakika mbili tu. Katika ulimwengu huu uchumi wa nchi ya Canada, semeni hey Canada, Uingereza, Netherlands, Uganda, South Africa, Zimbabwe, India wanatumia bangi kwa bidhaa. Alafu nakuta wanafiki wengine hapa, wale makapitalisti wengine wanakaanga hapa akijifanya ni watu wa Mungu, tunaenda kufanya hivi kila kuma ni na zenu. Ile kitu tunataka ni kitu kimoja. Tunataka kitu kimoja. Tunataka tuenee uchumi wetu, tunataka tuagize uchumi wetu, nataka tumlinde baba na wale ambao wametumwa kwenda kwa shamba ya Mama Ngina Kenyatta, kuma ni na zenu. Kufeni. Mama amestaafu. Bwana yake alikuwa rais wa nchi hii, mtoto wake akawa rais. Mama amekuwa na baba ambaye ni rais na mtoto akawa rais. Alafu mshenzi mwingine ambao alizaliwa juzi hapa kutoka Murang'a na Nyeri, tunatoka huko. Umeona Mluya akipiga Mluya mwenzake? Mumeona Gideon Moi na baba yake wakipigwa na mashamba yao? Mumesikia Airia amesema nini? Wengi hamkuwa mnanijua, lakini mtanijua. Na mtu yoyote ambaye ataleta nuks, tuko pamoja. I am not a coward, will never be one, has never been born to be one, and will never, ever, ever be one. Thank you very much.